واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. اشهد انه بلغ الرسالة وادى. اما بعد، اخوه الاسلام والايمان، احباب رسول الله، اوصيكم واياي بتقوى الله جل في علاه. اذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. Ndugu zangu Waislamu wa Kakamega, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla fi ulah, na tufahamu ya kwamba ikiwa mwana wa Adam hakuwa tayari kuvaa vazi la ucha Mungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na vazi bora kwa mtu ni kile kitendo cha kumcha na kumtii Mola wake. Na siku zote hakuna kheri kwa yoyote yule aliyekuwa tayari kumkera na kumudhi na kumuasi Mola wake. Ikhwata al-Islami wal-iman, inna mawdu'a khutbatina al-yawma sana'ishu ma'a hadithin wahidin min ahadithi sayyidina Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Anwani ya khutba yetu ya leo, tukiwa ndani ya Kakamega, ndani ya Masjid Jamia, itatokana na hadithi moja miongoni mwa ahadithi za mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu na kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kutokana na hadithi hii, anwani ya khutba inasema thalathatun la tujawizu salatuhum adhanahum, watu watatu sala zao haziwezi kuvuka hata masikio yao. Hii ndiyo anwani ya khutba yetu ya leo. Thalathatun la tujawizu salatuhum adhanahum, watu watatu sala zao piga ua garagaza, haziwezi kuvuka masikio yao. Nini maana yake? Maana yake sala zao kama haziwezi kufika hapa kwenye masikio, maana yake haziwezi kuvuka hata paa la msikiti. Maana yake sala zao hazitokubaliwa na Allah jalla fi ulah. Ikhwata al-Islami wal-iman, alaysa hammu kullin minna an tuqbala salatuh? Ndugu zangu Waislamu, Nikuulizeni swali muhimu sana. Hivi kila mmoja wetu nia yake ni nini? Target yake ni nini? Hadaf yake ni nini? Malengo yake ni nini pale anapotekeleza ibada na sala tano kwa ujumla? Bila ya shaka kila mmoja wetu hamu yake, ghamu yake, hadaf yake, target yake na malengo yake ni Allah apokee sala zake. Hivi ndivyo kila mmoja wetu anavyotamani, na kila mmoja wetu ana matarajio yaliyo mazuri kwa Mola wake mlezi ya kuwa tutakapotekeleza agizo na fardhi ya sala, Allah atatupokelea sala zetu. Sasa pokea mambo matatu ambayo ukiwa nayo, tabia za aina tatu ukiwa nazo, Muislamu ukijipamba na mambo matatu, hata uswali miaka 100, swala zako zitakuwa tia maji tia maji. Swala zako hazitovuka hata masikio yako, sikwambii kichwa chako au paa la msikiti wako. Isma' mai ma rawahu al-Imam at-Tirmidhi fi sahihihi. Hebu sikiliza hadithi sahihi aliyoipokea al-Imam at-Tirmidhi katika sahihi yake, hadithi nambari 360, min hadithi Abi Umamata al-Bahili radiyallahu ta'ala anhu wa ardah. Hadithi hii pamoja na kwamba ameipokea al-Imam at-Tirmidhi, lakini msimulizi wa hadithi hii si mwingine ni sahaba mkubwa kabisa wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Abu Umama al-Bahili. Yaqulu Abu Umama, anasema Abu Umama, sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, nimepata kumsikia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akisema, thalathatun la tujawizu salatuhum adhanahum, watu watatu sala zao hazitovuka hata masikio yao, zitaishia chini kwa chini, hazitokwenda mbinguni kwa Allah jalla fi ulah. Mtu wa kwanza kabisa, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, al-awwal, wa kwanza, al-abdu al-abiqu hatta yarji'a, mtumwa anayemilikiwa na bwana wake, sayyid wake, ambaye amemtoroka. Mtumwa atakayemtoroka bwana wake, huko atakakokwenda sala zake hazitokubaliwa, sala zake hazitovuka hata masikio yake, hatta yarjia, mpaka atakaporudi kwa yule bwana wake. Hili Waislamu wa Kakamega haliwahusu, kwa sababu Kakamega hakuna watumwa. Mtu wa pili, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, wamraatun batat wa zawjuha alayha sakhit, na mwanamke atakayelala ili hali mume wake amemkasirikia. Mwanamke atakayelala ili hali mume wake amemghadhibikia. Mwanamke atakayelala hali ya kuwa mume wake ana kinyongo na yeye, mwanamke huyo Swala zake hazitovuka masikio yake muda wote, kipindi chote, hadi apate radhi na ridhaa ya mume wake. Huyu ni mtu wa pili. Ama mtu wa tatu, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia, wa imamu qaumin wa hum lahu karihun. Na mtu wa tatu ni imamu atakayewaswalisha watu, imamu atakayewaongoza watu, ili hali watu hawamtaki, hawampendi na wanamchukia. Imamu huyo, kiongozi huyo, swala zake hazitovuka hata masikio yake. Kwa nini? Kwa sababu anaowaongoza hawamtaki na hawamkubali.